Dunia ina mambo mengi sana ya kushangaza, lakini mengine tuishi tu tuyaone alafu tujifunze. Hii nimesema tu nikuletee kwa sababu hii ni info social kabisa. Yaani unaambiwa mama mkwe anadai urithi wa mtoto wake wa kike. Yaani mwanaume alitakiwa kumwoa binti yake, binti yake akafariki siku ya harusi yake. So yeye anadai urithi. I don't know, this is what people, I don't know how to say. But mama mzazi wa marehemu ambaye ni mwanamke aliyefariki dunia siku ya harusi yake amefungua mashtaka ya kudai urithi wa mali za mtoto wake aliyefariki dunia siku ya harusi. Yes, mwanamke huyo yeye anatambulika kwa jina la Lisa Miller ameibuka kudai mali alizochuma mtoto wake wa kike enzi za uhai wake. Mtoto wake aitwaye Samantha Miller alifariki kwa kugongwa na gari siku ya harusi yake na mume wake Aric Hutchinson huko nchini Marekani. Yes, miezi kadhaa imepita tu tangu tukio hilo kutokea na mwanamama huyo amefungua mashtaka ya kudai mali za mtoto wake ambaye anadai kuwa mtoto wake huyo kama angekuwa hai basi angempa mali zake zote. I don't know what do we call it, lakini unapaswa kujua tu kwamba Samantha ameacha mali nyingi ikiwemo nyumba za kifahari ambazo alichuma kabla ya kuolewa na mwanaume huyo. So hii inaweza ikawa ni ngumu sana, ni kesi tata sana kuitatua, lakini unaweza ukashangaa mama anadai nini? Anadai mali, lakini pia wengine wanaanza kusema huenda huyu bwana harusi huyu alifanya mbinu ile abaki na mali. I don't know. Lakini mama anadai mali za urithi wa binti yake. Hii imekaaje kitaalam? Mimi sijui imekaaje, lakini natamani kusikia kutoka kwako. Una lolote, just drop your comment. You know where to drop your comment, darling. Do it and do it now. My name is Serafina Jerry and bye-bye.